Roho Mtakatifu hutusaidia kushinda vita vya kiroho na vya kimwili. Roho Mtakatifu hutusaidia kushinda vita vya kiroho na kimwili. Roho Mtakatifu hutusaidia kushinda vita vya kiroho na vya kimwili. Natamani tuelewane kidogo hapo. Watu tuliomwamini Yesu ni muhimu sana. Niseme tu, nitumie lugha nyingine kwamba ni lazima kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ukijawa na nguvu za Roho Mtakatifu atakusaidia kushinda vita vya kiroho na vya kimwili. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza pale. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari, tutasoma mstari wa, alikuwa kwa watu special, kwa watu maalum. Alikuwa kwa wafalme. Tunajifunza kwamba kwa wafalme walikuwa wanamiminiwa mafuta. Yale mafuta ilikuwa ni uashirio wa Roho Mtakatifu kwa manabii wa kipindi hicho. Sasa huyu Yeremia ni nabii wa Bwana kati ya manabii wale, maana kuna wamegawanyika manabii wakubwa na wadogo pale. Kwa Yeremia alikuwa ni nabii ambaye aliitwa wakati ni kijana mdogo. Mtumishi wa Mungu amesoma kwamba kwenye ile mstari wa 4 anasema hivi, Yeremia aliitwa na Mungu. Mungu akawa anamwambia Yeremia, mimi nalikutakasa toka tumboni mwa mama yako. Hii ina maana Yeremia alishukiwa na nguvu ya Mungu, yani alishavuviwa na uwepo wa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Sasa Mungu anampa kanuni kwamba Yeremia, kutokana kwamba wana wa Israeli wametenda dhambi, ninakutuma wewe Yeremia ukafanye hivi, ukafanye hivi, ukafanye hivi. Kwa hiyo kwa kuwa Yeremia alivuviwa na uwepo wa Roho Mtakatifu kabla hata kutoka tumboni mwa mama yake, ndio tunakuja kupata mstari wa 10 sasa hivi, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Ana maana kwamba maana yake Yeremia, nimekujaza wewe nguvu ya Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yako. Utakapoenda mbele yao, watakapopingana wewe hawatakushinda, watakapoinuka kukupinga unachokisema hawataweza kufanikiwa, kwa sababu Yeremia, nilikutakasa tangu tumboni mama yako. Ndio, yes, Mungu anamtia ujasiri Yeremia. Wakati ukiongelea kule mbele, Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni rungu langu. Amen. Manake baada ya Yeremia kutakaswa, kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, alipovuviwa toka tumboni mama yake, Mungu akamwambia hivi, wakisema kwamba Yeremia alikuwa ni kijana mdogo sana. Yaani kijana mdogo hapo anatabiri, Yerusalemu mtaenda Babeli, si kwa sababu mmetenda dhambi, mtaenda wapi? Kwa sababu Roho Bwana alikuwa ndani yake, akamwambia ni Yeremia, mwanangu, watapokuja kupigana na wewe hawatakushinda, kwa sababu mimi nipo, kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Ukisema Israeli mtaangamia, wakiinuka hata wafalme wakasema, wanatuambia mtoto mdogo. Ukianza kusoma Yeremia ile kitabu, mfalme wa Israeli akainuka, utatabiriaje sisi? Who are you? Wewe ni nani? Yeremia, mimi nafuta picha alikuwa kamilikimu. Alikuwa hapo hapa. Nafuta picha mimi, yani kwa wewe. Lakini Yeremia alinena kwa ujasiri kwa sababu Roho Mtakatifu alimvuvia. Sasa hii ilikuwa ni agano la kale. Agano Jipya, Roho Mtakatifu ni kwa kila mwamini. Ni kwa kila mwamini. Kwa hiyo haijalishi hata kama sio nabii, hata kama sio mtume, hata kama sio mchungaji, lazima kuwa na Roho Mtakatifu. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu, adui zako akijipanga kupigana wewe hawatakushinda, kwa sababu Bwana ndio yani Biblia inasema kwamba Mungu ni yule yule, yani ni niko ambaye niko. Kwa maana yake kama alimsaidia Yeremia enzi zile, hata nawe atakusaidia ukijawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kitu cha muhimu, tembea na Roho Mtakatifu, upige vita vizuri. Tembea na Roho Mtakatifu, shinda uchumi wako. Tembea na Roho Mtakatifu, watoto wako waishi vizuri. Tembea na Roho Mtakatifu, mambo yako yakwende. Sio wakati wa kuganda ganda na kusema sijui nini. Ni wakati wa kujaa, ni wakati wa kujaa, ni wakati wa kujaa, ni wakati wa Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mbali na sisi. Yaani tunapitia kwenye changamoto zingine nzito kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mbali na sisi kabisa. Ndio Roho Mtakatifu nini? Siku ya kwanza ulipojaa tu siku ile, unakumbuka ndugu, ulipojaa siku ile tu, mwambia tu shamba la baba, shamba la baba, shamba la baba, shamba la ndio hapo ndio alifika hapo. Unataka kitu na shamba la baba. Tusije unaona Roho Mtakatifu sio wa yule yule kwamba leo anaenda shamba la Katani, kesho tena shamba la Katani, kesho tena shamba la Katani. Wewe umekariri, huna Roho Mtakatifu. Haleluya mpendwa. Haleluya. Maana yako kijana nguvu za Roho Mtakatifu wakati wa ibada wewe unajiachia kwa Bwana nini nini, unaponena pale Yesu anapangua vita, anapangua ngome. Kama walikuwa maadui waliokukamata ili wakuangamize, Yesu anageuza njia zao, wanatawanyika kwa njia saba. Sasa kwa mwamini Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatupa kwamba mwanangu unaweza kuvuka, mwanangu unaweza kushinda, mwanangu hili utaiweza, mwanangu hili unaweza mbele. Hakuna kuogopa, hakuna kukata tamaa, maana tunaye atutia nguvu, maana tunaye anakushindia, maana tunaye jemedari wetu mwema, maana tunaye kimbilio, maana tunaye Mungu mwenye nguvu. Paulo anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio Paulo anasema yale maneno, sio kwamba labda ilikuwa from nowhere kwamba naweza mambo yote sawa, naweza waje sawa majeshi. Baada ya kuvuviwa, baada ya kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Fungua Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili. Come on. Korintho wa pili sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa Korintho. Anasema hivi, kwa maana vita vyetu sisi si vya kimwili, bali vita vyetu ni vya kiroho. Nataka nikwambie kidogo mpendwa, yanayotokea mwilini maana yake kwenye roho yalishafanyika. Kwa mwilini ni hitimisho. Yaani kile ambacho sio kama unanielewa. Yaani kile kinachotokea kwenye mazingira ya kawaida tu, ujue kwenye moyo yani tayari kuna vitu vifanyika. Hasa ili vikuzisha, kulikuwa na vitu gani? Ndio hivyo ndugu yangu mpendwa, ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukiona kuna majaribu yanakupata mazito, Waswahili wanasema konki. Konki maana yake concentrated, maana yake yamezidi. Ukiona yanakupata mazito, ujue kwenye ulimwengu wa roho mama umeyashinda. Sio wakati wa kuogopa, sio wakati wa kukata tamaa, kwa sababu una Roho Mtakatifu. Ndio, na ndio maana hivi, na ndio maana kwenye hiyo Wakorintho wa pili pale, wewe niparudie, kuna mistari, kuna ule mstari wa yes, ule mstari wa 3 anasema hivi, yes, Korintho wa pili 10:3 anasema hivi, maana ingawa tunaenenda jeshi la mwili, maana ingawa Yesu kwa mwili hatufanyi, maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu katika kuangusha ngome. Kwa unapoona mambo yanakuwa mazito, ujue katika ulimwengu wa roho vimepigana. Hasa wewe kwa kuwa una Roho Mtakatifu, rejea kwamba najua Mungu, vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Sio wakati wa kuogopa, kwa sababu una Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakusaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo unavyo madha wanajeshi wana kanuni moja, wakisema mkuu amiri jeshi akisema jamani, ni kupiga, ni kwenda mbele, hata kama kuna siafu, hata kama kuna sisimizi, hata maana siafu wanatabia wanapanda hapo wanang'atia maeneo huwezi ukawatoa. Hata kama unapata wewe mwanajeshi ni kwenda tu. Na mpendwa mwenzangu, ukijaa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akasema hivi, ni wakati wa kwenda hivi mwanangu, hata kama vita ni vikali, ni kusonga tu, ni kusonga tu. Sio wakati wa kusema no, sio wakati wa kusema narudi nyuma, narudi nyuma, hapana, ni kusonga tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupigania na kutushindia maisha, vita vya kiroho na vya kimwili. Hata kama watoto wako hawaeleweki, Leo nijae. Natamani leo nijae, yaani nguvu inishukie kama maji. Oh, mwimbaji mmoja akasema hivi, kama mvua ishukapo toka mbinguni kwenye ardhi na neno lake kama litatenda, litatimiza yale aliyonena. Mungu hajipingi. Yaani ukitembea na nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu, Mungu atakuwa na wewe. Roho Mtakatifu wa muhimu sana mpendwa. Roho Mtakatifu wa muhimu sana. Yeye ndiye anatushindia vita vyetu vya kiroho. Hatuwezi. Wakati mwingine Paulo anasema hivi, hamwezi jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anaugua kwa kuomba kusiweza kutamkika. Amina, wapendwa wazuri. Kwa tamani leo, tamani. Soma Samueli wa kwanza sura ya 17. Wakati wana wa Israeli walikuwa hawana mfalme, wakasema Mungu, naomba utupe mfalme kama mataifa mengine. Ndipo Samueli akatumwa na Mungu. Samueli kipindi hicho alikuwa nabii, na mambo yote Wanaisraeli walikuwa wanaendesha kupitia mtumishi wake wa Samueli. Sasa wana wa Israeli walipoamua kusema tunamtaka mfalme mwingine, Mungu akamwambia Samueli, waambie hawa wana wa Israeli wakimtaka mfalme, huyo mfalme atachukua mabinti zao, atachukua mashamba yao, lakini pia huyo mfalme watamtolea kodi, watapeleka mazao yao kwa huyo mfalme. Wanaweza kusema hivi, tupe hivyo hivyo. Likatokea lijamaa limoja hivi, lituna li Sauli, likatawazwa Sauli akawa mfalme wa Israeli. Baadaye Sauli akafanya, akaendesha, akaja kubugi. Mungu alimtuma kwamba nenda kaangamiza Amaleki yote, lakini Sauli hakufanya hivyo, aliangamiza vitu vidhaifu. Kuanzia hapo Mungu akamwambia Samueli, Samueli, nimemkataa Sauli. Sasa Samueli, nenda kwa mzee mmoja anaitwa Yese, kuna mfalme wa Israeli nataka kumtia mafuta. Niko kwenye pointi, Roho Mtakatifu kupigana vita, kusaidia kupigana vita vya kimwili na vya kiroho. Samueli akaenda kwa Yese, wakapisha watoto wengine, kakaja ka Daudi. Biblia inasema kwamba Samueli akamiminia yale mafuta Daudi. Na yale mafuta yalikuwa na uashirio wa Roho Mtakatifu. Baada ya kumiminiwa Daudi yale mafuta, Daudi akaendelea kustawi. Kuna kipindi Sauli alikuwa na roho, yaani ilikuwa inaibuka roho mbaya kwake, roho chafu, anapagawa. Kwa kuwa Daudi kana uwepo wa Roho Mtakatifu, kalikuwa na uwezo wa kupiga zeze, kakaitwa kwa Sauli. Wakawa wanapiga zeze, ngwe, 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 ngwe. Kwa kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, lile pepo lilikuwa linamwacha kwa muda Sauli. Baada ya miaka kwenda, vikatokea vita kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Sauli akapanga majeshi yake. Majeshi yake, kipindi hicho wafalme wanapopigana kunakuwa upande huu upande mwingine. Mfalme anapigana upande huu upande mwingine. Kwa wanakutana katika wanazipiga kweli. Lakini pia njia nyingine wanayotumia wanajeshi wa kipindi hicho, unakuta wanatolewa watu wanne, inapita mijibaba inakwenda chini, mijitu imejazia. Kama wanatoa wanajeshi wanne, imejazia, inaonyesha nguvu zake, inapasua vyuma, inainua hivi ili wanaonyesha majeshi wengine, na wenyewe wengine wale wanakuja hivyo hivyo, wanaonyesha nguvu zao, baadaye zinaanza kuzipiga ngumi sasa. Ngoja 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 ngoja, atakayeshinda ndio hivi. Sasa kwa Waisraeli mfumo ulikuwa hivi, walinunua kamanda huyu mmoja. Kamanda mmoja aliyeinuliwa alikuwa anawekwa kwenye vilima viwili, kilima kimoja cha wana wa Israeli, kilima kingine cha Wafilisti. Kwa Wafilisti alikuwa jamaa mmoja hivi, likamanda limoja hivi, yani nasema lijinga, likamanda lijinga, lilikuwa linaitwa Goliath. Lilikuwa likisimama lina miraba minne, limejijazia libaba, lina mkuki wake si kilo ngapi, analisifia huko, lishika lishika kwa jina la Yesu. Ni Goliath. Lilishika masilaha yake au lilikuwa linajitamba. Wana Israeli na utuna wao wakafuata njia pia. Hao yani kabisa. Na wakina kaka zake Daudi walikuwa ni watu wazuri.
Watu ambao wana magumu makubwa. Hata Samueli wakati anataka kutia mafuta akajaribiwa. Akasema hili ni pande la baba, handsome boy. Kwa nitie mafuta, lakini kumbe sio. Sasa vimepelekwa sasa vijamani, vibraza meni hivi. Wamesimama. Ni kweli nilisoma. Inatukana majeshi ya Bwana. Wote wakanywea, vijana wanasema hivi, wakanywea. Tutapambana na huyu. Baadaye mimi nikasema hivi, yes, kwa kweli hii ilikuwa ni chance ya dhahabu kwa Daudi. Inasema golden chance. Akasema hivi, Bwana Daudi, ya mwanangu ya Daudi, kawapeleke kaka zako chakula kwenye kambi lao. Ye sawa baba, naenda kwa jamaa kachunga tu kama kanavaa nini makupa, kanavaa nini hapo, rubega nini cha, kachangamka cha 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 kanaenda. Ile kanafika tu. Ni jamaa ile, ni jamaa lisumbufu ile likainuka. Mimi ni hapa Goliati, nani nikiwa ni kimungu chenu kitakachopiga mimi. Daudi, kwa kuwa Daudi, mimi hapa nimejifunza kitu kwamba kwa kuwa Daudi alipakwa mafuta, maana yake Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, akajawa na hasira kubwa. Amina, wapendwa wazuri. Kwa mpendwa mwanangu, tujifunze kitu kwamba kwa kuwa ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi ukachekelea maovu wewe. Huwezi ukachekelea mtu anamtukana Mungu, anasema hehe, kweli bwana. Jamani, tunajisaidia. Tunajisaidia, alafu baadaye tunasema ushinde, ushinde. Pale pale. Wewe kijana wapo kijana unasema pia. Wapo kijana. Wale watoto wale wa dini nyingine sita. Wanasema hivi, Yesu sio Mungu. Na mwenyewe tu. Ndio hivi unavyojua na wewe. Lakini asio na ndio hivyo hivyo. Lakini unajitia mwenyewe, nikitoka tena kwa Kenya kwa jina la Yesu. Mungu nisamehe Mungu. Pale pale unajua una Roho Mtakatifu wewe. Amina pendwa Mungu. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, mtu mwenyewe anapotukana majeshi ya Bwana, anapotukana jina la Bwana majeshi, unajisikia uchungu. Hata Daudi akajisikia uchungu mzito kwamba hapana, Mungu wangu hawezi akatukanwa, Mungu mwenye nguvu hawezi akatukanwa, Mungu mwenye nguvu hawezi akasema kwa ubaya. Na mpendwa mwenzangu, unapokumbana na jambo zito, usimwache Mungu kamtazama kwamba Mungu hawezi. Hapana, sema Mungu anaweza, maana Roho Mtakatifu yuko upande wangu, atanishindia, ataniwezesha, maana anapigana vita, maana anapigana vita kwa namna tofauti. Leo ni wakati wa kujaa Roho Mtakatifu ili ushinde vita, jaa Roho Mtakatifu ili uende kusonga mbele. Daudi akasema haiwezekaniki. Wakashindana majeshi ya Bwana, wakamtukana Mungu. Nikaenda kwa Daudi akasema, brother please, Sauli ameahidi nini kwa mtu atakayempiga wewe? Akasema wewe Daudi walimdharau kwa umbo lake kwamba no, huwezi kumpiga. You can't fight against him. Huwezi kumpiga Goliath hata kidogo. Utampigaje? Wewe ni nani? Daudi alidharauliwa, Daudi hakupendwa. Akasema huwezi ni sawa sawa na wewe hivyo hivyo ulivyo. Wengine wanakudharau kwamba hey, wako utakuwa wewe. Ndio wewe. Utakuwa kuokoka. Bwana Yesu wewe. Huna kitu wewe. Utakuwa wewe. Sasa nasema kweli kaka. Ni kweli bwana. Ni bora tu nisiokoke. Maana kanisani kuna nini na nini? Wewe una roho. La, utajaa Roho Mtakatifu. Amina mpendwa. Daudi akasema hivi, mpendwa Daudi. Daudi akasema hivi, Mungu aliyeniokoa na madubu na masimba, hata ili Mfilisti huyu asiyetahiriwa anakwenda kupigwa, anakwenda kuuawa. Na ndugu yangu mpendwa, unapokutana vita vikubwa, sema hata kama vita hivi vikubwa, leo nakwenda kuvishinda, maana Roho Bwana juu yangu ndio ipo kunifanikisha. Toka. Inuka, songa mbele, sio kukata tamaa, sio kukaa ngatere. Tutikute ngatere, sema naweza. I can stand up. Ndio maadamu naelekea mafanikio nayaona yale, hata kama hapa kuna vitu vingine vingi, sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na vipita. Hata kama nitapita hivi, nitapita, nikienda hivi tu nitafika pale. Sio wakati wa kurudi nyuma. Amen. Mfano napenda kutumia hata sijui kwa nini. Mfano alitumia baba wa taifa Nyerere na ukuu. Akasema hivi, nchi hii wahujumu uchumi ni wengi kabisa. Wao ni wengi. Wengi.
Unapanda ile kimlima, kama hujapanda ile kuna kabibi kama wazee. Hao unapoendea kwa bibi, ukiendea atakwambia, mjukuu wangu, unakwenda kwa kabinti kakipatao, usiende. Kuna watu wanakushikia makisu sema huyo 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 huyo, tumchinje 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 huyo, ametoka na mkono, watakuwa mjukuu wangu. Sasa katoka kablaza kashawa, akaenda chup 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 chup, kakafika pale. Mjukuu wangu, usiende huko. Sasa hao akasema, bibi naenda wewe. Si unajua ukifall in love, unajua yani upendo na nguvu nyingi. Kijana anasema, bibi naenda kweli vipi? Una mkubwa anakausha bibi, kaushia. Ndio kauli za vijana wakisha fall in nini wanakuwa wamechanganyikiwa, usimwambie kitu. Lakini waliookoka wanakuwa na Roho Mtakatifu, wanaenda kwa utaratibu. Amina, pendwa vizuri. Amen. Amen. Walio wanaongozwa na Roho Mtakatifu, ila ambao wana Roho Mtakatifu wana hata kwa lile wanakuwa ni roho. Wewe hakuna. Waamini wapendwa. Sasa kale akasema hivi, Nyerere alisema hivi, akasema hivi, kale kijana akaenda, kakaanza kapanda, akasikia nyuma, huyo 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 tumchinje, anamchukua binti yetu tumchinje huyo. Mapanga mapanga, hayo, tunaomba. Jamaa akageuka, akawa nguzo. Akaja kwanza mwingine tena. Bibi please, nataka nini kule nini kuna kanini kamoja nashindwa kulala hata kwenye glasi simuoni, namuona. Hata sasa usingizi, bora usingizi, wewe ni nani wewe? Wewe bora usingizi ndio baraka. Akasema baby, kijana akakatishwa tamaa, akasema ah, wewe nimesha fall in love. So please baby, don't disturb me. I'm going there. Bibi kakaenda. Jamaa kaenda. Wakaanza sasa wakaongezeka, tumeshika nyundo, hiyo nyundo. Tumekitu. Kata moja vitu koto. Jamaa akageuka puka kwa nguzo. Haleluya. Sasa kakatoka kijana kamoja hivi hatari machachari. Akasema mimi naenda hivi hivi. Kakaanza kwenda. Kale kijana hakuangalia wakaanza. Huyo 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 kwa kijana kale kalikuwa kalivuviwa na nguvu fulani kanaijua kenyewe. Akasema hivi, oh, no way. Yani moyo wangu umejaa yule binti. Kwa hiyo sivuviwi na ujinga wenu, sigeuki. Wakaanza tunamkamata, tunamkia, anahisi kama kabisa mbinguni. Huyo huyo tumemkamata, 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 huyo huyo huyo, kijana nimesonga mbele, ninaangalia mbele kwa kuwa moyoni kama kabinti. Nikakose kale kadogo. Kakipota kakaenda. Huyo tunamchinja, tunamchinja. Chinja, anza kuchinja. Akasema no. Mwisho wa siku kijana akampata binti. Huu mfano napenda kutumia kwa sababu ndugu yangu mpendwa, ukijaa na Roho Mtakatifu, kama unaelekea mafanikio yale pale, huku nyuma hawakosekaniki maadui wazito ambao watakuja nyuma yako kusema tumkate, tumchinje, tumharibie. Wakisema tumkate, mwambie naielekea mega yangu iko mbele. Wakisema tumchinje, sema na nguvu ya Roho Mtakatifu ni juu yangu. Kama ni kusonga tu, ni kusonga tu, ni kusonga tu, ni kusonga tu. Watoto haeleweki ni kusonga, familia ngumu ni kusonga, mume wako haeleweki ni kusonga, ni kusema Bwana nipige vita, ndoa inasumbua ni kusonga, masomo hili ni kusonga. Leo lazima uchawe na nguvu ya Roho Mtakatifu ili Bwana afanye marekebisho kwako. Hey. Hey. Kijito cha uta, yaani ona kijito kinaingia ndani ya moyo wako, alafu unaona burudiko, chemi chemi inatoka chupu chupu, alafu Roho Mtakatifu anaambia, oh, mwanangu, mwanangu unafaa wewe, mwanangu, sasa ni wakati wa kuomba, piga vita namna hii mwanangu, gongea hivi, gongea kulia. Alafu sasa mwanangu, ni wakati wa kuvipiga teke, anajipange mwanangu. Mungu anakuelekeza, ngumi hakipigaji hivi, ngumi unajipanga hivi, alafu hii unajiandaa kupinga kwamba sina kitu ambacho unapata, alafu tu pa ku unamshtua kidogo sasa, alafu tu ngumi ya juu. Haleluya pendwa, sema nguvu ya Roho Mtakatifu, unapolala Roho Mtakatifu, ukiamka Roho Mtakatifu, ukilala Roho Mtakatifu, ukikaa Roho Mtakatifu kucha, ukisimama Roho Mtakatifu kucha, ukicheka cheka kiroho Mtakatifu, ukinuna Roho Mtakatifu haununishagi watu. Usinune nune, usikwazike kwazike, cha Wewe nakupenda wewe. Unajua sisi tunatunjaga hapo. Haleluya. Haleluya. Basi Daudi akasema, Daudi akasema hivi, lazima nimkabili Mfilisti. Wakasema hivi, please brother, huwezi ukaenda kumkabili Mfilisti bila kupata go ahead from our king. Akasema please Daudi, naenda kwa mfalme Sauli. Mfalme Sauli akakona ndo kajamaa kenyewe kamejaa, kamevaa rubega, makungasi akajonga wiki mbili. Maana mfugaji hawaogaji mpendwa. Unaona kuna mtu ananukia ng'ombe ng'ombe tu. Sasa kadoka ameingia kwa mfalme, mimi navuta picha kwa mfalme ho. Who is that? Who is this? Oh, I feel bad smell. Naona harufu mbaya hapo. Nini? Nini kijana? Wala akashina kapandisha. Sasa mimi vipi kijana, unaweza kuona unasemaje? Mfalme, mimi nataka nipambane. Daudi alinena kwa ujasiri. Nataka nipambane na Goliath. Ni Sauli akasema hivi, wewe unajua hivi vita? Ndio aliposoma sasa jamaa mtumishi. Akasema hivi, Mungu alinilinda dhidi ya dubu. Dubu alipokuwa anataka amshambulie kondoo wangu, yaani mimi nilimkamata nikamchana vipande viwili. Wewe Petro. Sauli akashangaa. Japo mimi nasema ila mimi nahisi. Wewe dubu unaweza kumuua dubu wewe. Dubu. Akasema hivi, unashangaa Sauli, ngoja nikupe kidonge kingine. Akasema hivi, mimi mfalme nilimkamata simba. Simba yule. Simba na likinguruma ni simba. Kuna moja vijana somo la simba. Kwa yaani mtoto kwa ni simba. Sasa simba anaponguruma anaonyesha kwamba mimi ndo mwenyewe. Kwa likinguruma ni simba, hata kama kutuswa tunachanganya mbio. Limeunguruma tu alijaonekana. Amina pendwa. Sasa Daudi anasema hivi, akamchana chana. Sauli akasema oh, dogo, chukua chukua chukua. Akamvalisha mavazi kopo kopo. Sasa Daudi alikuwa anatembea fo fo. Mavazi na nini? Jamani, Kiswahili kigumu. Kigumu. Lakini kwa kwenda Roho Mtakatifu nitasema tu kwa Kiswahili. Haleluya. Haleluya. Sasa manguo yale yalikuwa anajifuta, yaani mikono inatembea kama hivi. Ah, mfalme. Hapana mfalme. Ndio maana Paulo alisema hivi, vita vyetu sio vya kimwili, hatuchukui panga sisi. Hata leo sema mtachukua hili panga, mavazi haya nitajikinga. Mimi nakwenda kumpiga Mfilisti kwa jina la Bwana wa majeshi. Sipigani na panga, sipigani na nyundo, sipigani na wajua. Nakwenda hivi hivi kama nilivyo. Ninalifesi hili jamaa mpaka kieleweke. Nikavua kopo pale. Nikivua jamaa likaenda mtoni pa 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 pa. Nikokota mawe. Mawe matano. Mawe matano. Sawa sawa na huduma mimi sawa sawa na huduma tano ndani ya kanisa. Amina pendwa. Akachukua, alikuwa la kwanza mwinjilisti, akachukua la kiinjili, maana lile likimvumisha ni injili, yani injili uwezo wa Bwana uleta wokovu. Wale akipigwa tu. Akachukua la pili la kimitume, mitume akiingia kuvamia kijiji wanapiga mpaka kieleweke. Kaweka mfukoni pa. Akachukua la kichungaji, wachungaji wakianza kuchunga kondoo, hata kama kondoo wako 100, akikutaka moja kafungu kanaiba mahindi ya watu, anakachukua fingo fingo anakaa, akaweka akatatu. Akachukua ile nyingine tena jamani. Walimu kazi yao ni kuwatuliza watu. Jamani tunaenda mbinguni. Akasema Mfilisti hawaendi mbinguni kwa jina la walimu nitakupiga kwa jina la Yesu. Akaweka pa. Jina gani lingine la tano? Unabii. Akasema hivi, you Goliath, I prophesied you in the mighty name of Jesus. About today I'm going to kill you. Hey, through the presence of God. Yaani leo Mfilisti, ninakutolea unabii kwamba leo nakwenda kukunyonga kwa jina la Bwana wa majeshi. Akachukua watano pa. Kajamaa akachukua kombeo kamejaa Roho Mtakatifu, kamejaa nguvu, kakamwambia pa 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 pa. Liko vipi? Isema vipi? Mnaita mimi kasimizi. Nani sisimizi huyo? Nani sisimizi? Akajituma wewe dogo, leo utakuwa chakula cha ndege wa angani. Ni jamani ile, kwa kuwa Daudi alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na alishika huduma tano, akasema hivi, Jina la Bwana wa majeshi. Goliathi akaanguka, Goliathi akaanguka na akakatwa kichwa. Na kuambia ndugu yangu mpendwa, hata kama uko kwenye wakati mgumu, hata kama unapitia mazingira mazito, ni kweli ya mazingira kweli hayawezekaniki, lakini ukijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu utasema, wewe mlima, wewe Goliathi, na kuamuru kwa jina la Bwana majeshi na kupiga. Hata kama ukigoma kiinjili kwa walimu na kupiga, hata kama ukigoma kwa walimu, kwa mitume na kupiga, hata kama kwa mitume, kwa nabii na kupiga. Ni wakati.